Maskini wa Mungu umekaa, yani umetulia kabisa, unajiuliza uliza, hivi nitapataje kufanikiwa? Kuna muda mwingine mambo yetu hayaendi kwa sababu tunadili na mambo ya watu, au tulii au kai kimya. Yani umekaa tu kuyajadili maisha ya mtu, kuyafuatilia maisha ya mtu. Leo kafanikiwa utazungumza, kesho kafeli utazungumza, kesho kafurahi utazungumza, kachukia utazungumza. Siku hii ana huzuni, lazima utajua. Unamfuatilia wa nini? Fanya mambo yako ili usije ukawa na haja ya kitu chochote. Kuna muda mwingine tunawapelekea watu wengine haja zetu na tunawaelekeza shida zetu. Nani akusaidie? Kuzaliwa mlizaliwa wangapi? Ulizaliwa peke yako kutoka kwa mama yako, kwenye kaburi utapelekwa peke yako. Kwa nini ufuatilie maisha ya mtu? Unafuatilia maskini ya Mungu hatua kwa hatua. Leo kanunua gari, unafuatilia, unafuatilia hadi mitandaoni, hadi mitandaoni. Nashangaa kuna vijana eti anaanza kuangalia kwamba Diamond anaingiza hela shilingi ngapi kwa siku, hivi gari aliyonunua ni ya thamani ya shilingi ngapi? Wewe unafuatilia hayo maisha, yanakuhusu? Fanya mambo yako. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 4:11, Biblia inasema jitahidini kutulia, alafu fanyeni mambo yenu, usihusike na mambo ya watu. Jitahidi kutulia. Kwa mfano, una mipango yako unataka kuifanya. Sasa katika hiyo mipango yako unaanza kutangaza. Unamtangazia nani? Nani anataka kujua? Wengine tukijua itakuwa ni hatari zaidi tu. Wengine tuna macho ya ajabu tukijua mipango yako. Sasa kwa nini tutangazie sisi? Usitutangazie sisi. Tulia na mambo yako, fanya mambo yako. Haleluya. Kuna wakati tunafeli mambo yetu kwa sababu hatujatulia. Mambo yetu hayasogei kwa sababu hatujatulia. Ukitangaza hujui kwamba adui anao mawakala. Upone kwa jina la Yesu. Tulia, kaa kimya. Una siri kubwa kwenye maisha yako. Kuna siri kubwa katika kukaa kimya. Kaa kimya na mambo yako, fanikiwa kimya kimya, na Mungu naye atakubariki. Usimtangazie mtu, hatutaki kutangaziwa sisi. Mambo katika kufanikiwa pia ni kuwa na siri na idea zako. Una idea, usimtangazie mtu. Akienda kuimplement yeye atafanikiwa. Kaa nayo kimya. Ukifanikiwa itajitangaza yenyewe, hakuna haja ya kutangaza. Eti oh, mimi nimejenga nyumba kubwa, unajua, nimejenga kwa hela nyingi sana, unamwambia mtu sasa. Unamwambia nani? Kaa kimya, nyumba itajieleza yenyewe kwamba kwa bati lile la msauzi na kwa plasta ile iliyopigwa kwa kutumia mashine na kweli na kokoto zile na nondo zile na mawe yale ya msingi, kweli huyu jamaa alifanya kazi ya gharama kubwa. Unatutangazia eti unajua mimi nimetumia bilioni 2 pale. Hatuhitaji kujua. Kaa kimya. Ili ufikie mafanikio lazima ukae kimya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu na akusaidie kukaa kimya.